Hapa tulipo ni katika bandari ya Mtwara, ikiwa ni hatua ya mwisho ya upakiaji wa makaa ya mawe katika meli. Bandari ya Mtwara imekuwa ikisafirisha bidhaa ya makaa ya mawe kuanzia mwaka 2021 kwa maana ya export, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunapokea makaa ya mawe yalikuwa yanatoka nje ya nchi. Kuanzia Novemba 21 mpaka sasa tunazo meli takriban 25 ambazo zimeweza kupita katika bandari hii na zikiwa zimesafirisha tani 1,038,000. Kwa mwaka jana wa pesa tulikuwa tumesafirisha tani 316,000 na ndani ya mwaka huu tumesafirisha tani 721,000, na hiyo ndio yafanya jumla ya hizo tani 1,038,000. Kwa hiyo wasafirishaji wanapokuwa wanaleta bidhaa zao huku ndani ya bandari, sisi huwa tunapima katika mizani yetu kwa maana ya kuchukua uzani, na baada ya hapo mzigo huletwa kwenye meli na baadaye upakiaji huweza kuanza. Kwa hiyo tunao wasafirishaji sofa, ni wasafirishaji wawili ambao wameweza kuleta meli mzigo wao katika bandari hii na kusafirisha kwenda nje ya nchi, na ni makampuni ya Ruvuma Coal Limited pamoja na Jitegemee Holdings. Hizo ni kampuni mbili ambazo sasa hivi zimeweza kusafirisha makaa ya mawe kupitia bandari ya Mtwara. Lakini zipo kampuni nyingine ambazo nazo zinafanya maandalizi ya kusafirisha bidhaa hiyo kupitia bandari ya Mtwara, ikiwepo Stamico, kuna kampuni ya Sebdo, Aria na nyingine nyingi ambazo zimeshaanza sasa hivi consolidate mzigo wao, na tunategemea ndani ya mwezi huu au mwezi wa pili na wao wataweza kuanza usafirishaji kupitia bandari hii ya Mtwara. Tulikuwa na malengo ambayo tulikuwa tumewekewa na yale malengo tumeweza kuyavuka kwa asilimia 50. Sasa hivi tunavyoongea, yale malengo yetu ambayo tumewekewa tumeshapita. Sasa hivi tuko kwenye tani karibu 900,000 na kitu. Kuona katika kipindi cha nusu mwaka tushavuka yale malengo mara mbili ya kile tulichowekewa. Kwa hiyo hii ikiashiria kwamba biashara imekuwa, biashara imeongezeka.
Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutuwekea mazingira bora ya kutuwezesha kufanya biashara kwa ufanisi na uhakika zaidi. Vile vile tunaishukuru bandari kwa sapoti kubwa wanaotupatia katika kuendesha biashara yetu, na vile vile tunaishukuru Wizara ya Madini